Nipo na renki ambayo wameitoa Kafu hapa Afrika kwetu basi, ambapo ni kwa mujibu wa viwango vya Kafu tokea mwaka 2017 mpaka msimu huu wa mwaka 2020 2021, basi klabu ya Simba Sport Club imeonekana ikiwa katika nafasi ya 17. Vipi kuhusiana na Al Merrikh ambao wanaenda kukutana nao siku hii hapa ya leo, na vipi kuhusiana na klabu ya Yanga, wenyewe wana pointi ngapi na wapo nafasi ya ngapi? Nani ni wa kwanza, nani ni wa pili? Yote hayo nitakusogezea hapa na utaona basi ni jinsi gani Simba Sport Club ameachana gap kubwa na Al Merrikh ambaye wanaenda kukutana. Utajionea nani ambaye ni zaidi ya mwenzake. Bana, nafasi ya kwanza kabisa mimi nitakutajia zile tatu bora and then nitaenda kuanzia katika nafasi ya 12. Nafasi ya kwanza kabisa ni Al Ahly, yeye akiwa yupo na alama 53, lakini kwa nafasi ya pili yupo Esperance mwenye alama 50, huku nafasi ya tatu yupo Wydad mwenye alama 48. Tukiachana na hao, twende kabisa moja kwa moja katika nafasi ya 12 ambaye yupo AS Vita akiwa na alama 21. Huku basi nafasi ya 17 ipo Simba Sport Club akiwa na alama 14. Nafasi ya 31 ipo Al Merrikh akiwa na alama 7. Wapo wametofautiana alama 7 nzima, huku nafasi ya 69 ipo Yanga ambaye yeye ana alama 1. Kwa hivyo basi alama zinaweza kuongezeka na tuta mara baada ya mchezo wa leo, lakini tumepata kujionea na kushuhudia kwamba Simba Sport Club wapo nafasi ya 17, wakati wapinzani wao wa leo Al Merrikh wapo nafasi ya 31. Utapata kuona hiyo gepu, nani ambaye amemzidi mwenzake kwa hapa Afrika. Kwa hiyo Simba Sport Club ameweza basi kumpiga mbali tu Al Merrikh, lakini Yanga ndo kabisa usiseme, amempoteza mazima. Wana nafasi ya kuweza kupanda kumpita Vita, lakini pia kwenda kwenye ile tano bora. Simba Sport Club hilo ninaamini kwamba wanaliweza kwa kuwa yeye na AS Vita wameachana alama kama 10 na kitu hivi, yeye na Al Merrikh kadhalika hivyo hivyo. Wameachana mbali wameachana kama alama 7, lakini kwa nafasi mmoja akiwa nafasi ya 17 ambaye ni Simba, huku Al Merrikh akiwa na katika nafasi ya 31 ambaye siku hii hapa ya leo ndo mchezo wao wanaenda kuupiga siku hii hapa ya leo. Nilikusogezea pia stori zima kuhusiana na rekodi wanapotumia uwanja wa nyumbani, lakini pia maandalizi kwa upande wa Simba bado yanaendelea poa kuhusiana na hicho hapo ambacho kinaendelea kwa upande wa Simba pamoja na Al Merrikh. Tayari wachezaji wa Simba wamekwisha kumalizana na mazoezi, wanachosubiri tu wao ni kuingia uwanjani wakiwa tayari wamekwisha kupata chakula cha mchana. Wanachokisubiri wao hivi sasa ni kuweza kuingia uwanjani basi kwa ajili ya kuweza kukipiga wakiweza kukipiga dhidi ya Al Merrikh. Ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa sana, huku basi kocha mkuu wa klabu ya Simba Sport Club namzungumzia Didier Gomes Da Rosa anasema kwamba, mimi ninamnukuu, itakuwa mechi ngumu, naijua vizuri Al Merrikh, kwa hiyo tunawaheshimu, lakini tupo tayari kupambana na kuzuia kama tulivyofanya kwa AS Vita Club na kucheza mpira wetu kama tulivyofanya kwa Al Ahly. Kocha Didier Gomes basi akiweza kuelezea kuhusiana na huo mchezo. Lakini pia tumepata kumsikia balozi wa Tanzania kule Sudani, namzungumzia Silima Haji ambaye ni balozi wetu anaiwakilisha Tanzania kule Sudan, naye amepata kutoa kauli yake. Yeye hapo kama yeye anakuambia kwamba ni jambo linalotia faraja kuona kwamba Simba licha ya michezo lakini pia ina kuza vivutio na ukarimu wa Tanzania. Hayo ni maneno ya balozi wa Tanzania kule Sudani, Silima Haji amepata kuyazungumza hayo. Hebu tumsikilize hapa and then mimi nitarejea.
Ni jambo ambalo linatia moyo na faraja kuona kwamba Simba zaidi tu ya mchezo, lakini vile vile ina promote, inakuza Vivutio vyetu Tanzania na ukarimu wetu wa Tanzania ina reflect ukarimu wa Tanzania popote pale, sio tu tukiwa Tanzania lakini mpaka nje ya nchi, sio tu kama ubalozi, sio tu kama sekta ya utalii, lakini katika sekta ya michezo na timu kubwa ya Tanzania kwamba inawakaribisha. Ni ukarimu mkubwa wa Simba kuwakaribisha wageni wote kutembelea Tanzania, ni jambo zuri sana. Kwanza niseme timu ya Simba tangu imefika hapa Sudan imefika katika hali salama nzuri na amani, na wako katika afya na mazingira mazuri. Mazingira yani kusudi, yani nasema hivi nakusudia maandalizi yamekamilika vizuri. Timu imekuwa katika maandalizi mazuri na iko salama, na wachezaji wote wako na ari, wako salama na ari, watu wako na afya njema.
Yes, kama ambavyo umepata kumsikia huyo ni balozi kuhusiana na kile kitu ambacho anakizungumzia kuhusiana na Simba Sport Club nini nakifanya. Lakini pia Papa John Raphael Bocco Adebayo captain ameweza pia kuzungumza akisema kwamba anaamini kwamba siku hii hapa ya leo watapata matokeo mazuri. Pia nina sauti yake hapa pia, hebu nikuache nayo uweze kumsikiliza kile kitu ambacho amekisema Papa John Raphael Bocco Adebayo.
Kiujumla maandalizi mazuri, tumemaliza mazoezi yetu ya mwisho leo, tukiwepo kwenye morali nzuri kuelekea mchezo wa kesho. Tunachosubiri tu kesho, Mungu atusaidie tuweze kuamka salama, tuweze kwenda kupambana kwa ajili ya mchezo, lakini tunaamini mchezo utakuwa mgumu kwa upande wa timu zote mbili. Isitoshe tunacheza ugenini, lakini tunaamini kwa upande wetu kuwa tutajipanga vizuri kwa mchezo huo na maandalizi yetu yalikuwa mazuri ya mazoezi, hata leo ukiangalia. Kwa Mungu atatusaidia, naamini kesho tutaipambania klabu yetu na tutapata matokeo mazuri. Sana rekodi zinakuwepo sio muhimu sana katika michezo husika. Niseme kama kwa kesho tunapoelekea mchezo wa kesho, lakini kikubwa tunachoangalia kwa msimu huu, naamini maandalizi tulianza vizuri msimu katika kujiandaa na mpaka sasa hivi hata tulipofika katika mashindano yote tunaoshiriki tuko kwenye nafasi nzuri na tuko bado katika hali.
Yes, kama ambavyo umepata kumsikia John Raphael Bocco akimalizia kwa namna hiyo, anaamini kwamba matokeo atayapata. Kocha umepata kumsikiliza kitu ambacho amekisema. Basi sisi tusubiri tu zile dakika 90 ziweze kukamilika and then tutajua kwamba Simba itaendeleza hicho ambacho inakifanya ama itakuwa vipi. Mechi ni ngumu kutokana pia Al Merrikh sio wabovu, that's why wako katika group stage. Paka unamuona mtu anafika group stage, basi ni timu ambayo ni kubwa na inafanya vizuri, na wanataka kututhibitishia kwamba hata wao ni wakubwa. Hivyo basi tusishangae kuona chochote kinatokea, tukae tu na kuiombea Simba iende ikatufanyie vizuri huko, kwa kuwa ile ni Tanzania, iko Sudani na inapeperusha bendera ya Tanzania. Nipende tu kusema kwamba all the best Simba Sports Club, all the best Tanzania katika mchezo huu wa siku hii hapa ya leo. Lakini pia nikukumbusha Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea. Yanga akiwa tayari yupo jijini Arusha atakipiga dhidi ya Polisi Tanzania. Simba naye anarudi atapiga mchezo mmoja dhidi ya Coastal, lakini pia atakuwa na marudiano dhidi ya Al Merrikh. Ratiba zote hizo pia tutapata kukusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Naitwa Sports Lady Rehema Hamisi, endelea kutufuatilia.